Mimi namwachia Mungu yani.
Unafanyaga vipi yani
Nikikuona alhamdulillah. Ukiondoka ndo hivyo na uvuta usingizi.
Yeah, fresh tu. Na usingizi unakuja kiroho safi.
Kwa sababu sasa nitalindaje?
Akizaliwa mtoto wa kike na wa kiume, yule wa kike anavyokuwa anamuona anaye provide sana ni nani? Ni baba. Wa kiume wewe mwenyewe unaona the same kwamba anaye provide ni baba, kwamba na mimi nikikua kumbe natakiwa ni provide.
Nifanye maelekezo kama pia
Yeah.
Unavyojua kwa sababu sasa hivi tunaongelea ukweli, dunia sasa hivi mnaijua nyinyi. Au mademu wenyewe mnaongelea wafiki kileleni mnawajua. Magorila wa hatari yani.
Yani washa, yani wa
Yaani wenyewe
Kwanza kitu kimoja ambacho nikizungumze, mwanaume siku zote anaongeaga mara moja.
Alright.
Ukiongea mara moja tayari umeshasikika na kutendeka lazima litatendeka. Kama lijatendeka ni either ile sauti yako haijafika, na kwa huo muda sauti yako haiwezi kafanya kazi.
Yeah, okay. Unajua kuna washikaji mwanangu hata tai ikiungua inakuwa ni kamzozo kubadilisha. Anataka apige simu kwa fundi.
yaani ndo maana kwambiaje?
Au sasa tunaita ni mashwaini.
Ndo maana kwambiaje baba?
Mashwaini hao.
Unasikia?
Mashwaini.
Kipengele ni nini? Nini ambacho tunafeli wasanii wa kibongo bongo?
Sikuiga baba inajulikana. Yaani sio wasanii wa Kibongo International Cinema Comedian.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link With Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro? Bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course. Double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, Link With show kali la pekee. Subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei. Ilivyo ndo ilivyo, Link With nisha declare.
kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na Link With. Au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo. Okay, eyo cool. Kama kawa kama dawa, sauti ya mshua kwenye mic. Bwana, karibu sana katika show letu bambe, show letu la mchongo, au sio bwana? Hapa nizungumzia Link With. Nikisema mchongo, sio ule mchongo ambao nyinyi mnamaanisha. Nazungumzia yale ma story, powerful story kwenye mic, sisi ndo zetu. Mimi naitwa Mshua kama nilivyokupanga, Alice Ali, inakuwa imekaa kiroho safi. Sasa karibu sana mjengoni leo wanangu, au sio bwana? Sasa unajua ambao niko nao leo mjengoni ni wakina nani? Namzungumzia Kashaga, lakini pia namzungumzia Wiz. So yule wa Niger namzungumzia Lolo, au sio bwana? Hebu mtu kapige piga nao mastori kimtindo nini, kiroho safi. Mambo vipi wanangu?
Oh, fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Shega wazee wangu.
Shega mzee, mambo ni aje?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia, alhamdulillah.
Bwana Kashaga, ipogo siku man. Ni kitu ambacho umekiweka pale kwenye bao yako pia.
Yes sir.
Hii imekaaje kwanza tuanze hapa.
Imekaa kama ilivyokaa yani kwamba ipo siku.
Ipo siku ina nini hiyo siku sasa?
Yaani ni inspiration words ambayo ina inspire watu wanaopambana, watu wa hali ya chini ambao bado hawajajipata tuseme, au bado hawajaona rada zimekaa sawa kwamba ipo siku watavuka daraja.
Yeah.
So unajua everything is evolution man. Yeah.
Yeah,
Kwa ile ni kama inspiration words kwa wapambanaji wanaopambana.
Okay.
Wajua kwamba ipo siku watavuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kama sio kufika kabisa.
Kubwa sana.
Yeah.
Bwana sio mbaya wanangu. Mimi nimewatambulisha tu kimtindo kwa washikaji zetu wa Link With bwana, ila kwamba huenda wana hawajui zile status ambazo washikaji zangu mko nazo.
Yeah.
Tuanze wapi hapa hivi? Nani ambaye aanze kujitambulisha nini? Tumalize hapo hivi.
Tuanze popote tu.
Tuanze popote.
Yeah.
Kashaga au tuanze kwa hizi?
Hata Wiz pia unyama.
Hata basi kiroho safi tumalize hapo hivi.
I go by the name Ololoo Wiz. Siku hizo wananiita mdudu.
Yeah.
Yeah, ni artist kutokea hapa Arusha town na duniani kote.
Yeah.
Yeah, I go by the name Ololoo Wiz.
Ololoo Wiz worldwide hiyo.
Yeah. Worldwide.
Hiyo imekaa.
Yeah.
Twende mzazi hapo.
Yeah, this is Shu Shaga Ranking, KSG, Honey Badgers, Badas, Kashaga.
Yeah.
Ni rapper kutoka hapa Arusha. Represent the world.
Bwana so bwana noma sana. Mimi nafikiri kwamba wanangu bwana nyinyi mnanitambua wewe, au sio bwana? Wewe niite tu mshua inakuwa kiroho safi. Bwana mchongo ambao umetuweka leo bwana ndani ya Link With bwana, kuna vitu ambavyo vipogo. Umeona bwana, leo tunapiga mastori ambayo yanahusiana sisi ambao boy boy, au sio bwana, mastori fulani hivi ya ma gentleman. Umeona bwana? Sasa tukianza au tuizungumzie kwamba gentleman. Je, hivi gentleman unavyoielewa Inabidi yani uweje yani ili tuseme kwamba da mshikaji ni gentleman.
Unajua tafsiri ziko nyingi. Kwa sababu unajua kuna interview nilisema siku fulani huu ni ulimwengu wa memes.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wanawake pia wanatumia neno gentleman kuchuna.
Noma sana.
Kama ni gentleman nunua basi.
Wao wanatumia katika mazingira yao.
Kama ni gentleman ni jale basi. Kama ni gentleman nitoe dina basi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sijaelewaga wanamaanisha nini. Labda Ololoo anaweza akajua.
Kwa mimi ninavyoelewa gentleman is a person ambaye ametoka kwenye childish, tayari ameshakuwa kiakili, kifikra, ni kila kitu tayari ameshakuwa matured. Huyo ndo gentleman.
Yeah. Huo ndo gentleman.
Kwa mimi ninavyojua.
Kwa Lolo kama anavyojua.
Yeah.
Mtaalamu Kashaga ananiambia wale ambao kila yani ni memes au sio bwana?
Yaani mimi sijaielewa kwa sababu si unajua nikiangalia tafsiri wanaoichukulia au wanaotuona ma gentleman ni tofauti, si unajua. Hiyo ndo jinsi naona kwa sababu wanawake ndo wamesimamia hivyo yani.
Ila mimi ninachokijua katika yote bwana, mawazo yangu mimi sasa umenipata, gentleman ni mtu ambaye yule ambaye ni mwana ambaye yani yuko smart. Yani naendeleza pale pale ambapo wewe umetupanga kwamba mtu ambaye amekuwa matured, lakini pia ni mtu ambaye yuko smart, anafanya vitu vyake, yani amenyooka, ni wenyewe wanasema. Umeona bwana, ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeongezea tu pale ambapo Ololoo alipoishia. Umeona bwana, sasa hizo stori zako za hao ladies ambao wanatumia kufanya hizo mambo, hiyo pia ni kitu kipya nimekipata hapa hivi. Kwa kwamba next time sidhani kama nitaitumia sana hii gentleman kwa sababu kitu ambacho wewe umetupanga.
Itumie utaona malipo yake.
Au sio? Sisi Ololoo tunaendelea kuitumia kama Kashaga alivyotweka.
Neno gentleman.
Yani kwa tafsiri kwake yeye sasa.
By the way, neno gentleman mtu anakudefine pale anapokuona. So hiyo kwamba unaileta kwamba mimi ni gentleman au vipi? Mtu akishakuona vitendo unavyovifanya, tayari tu ana get capture kwamba huyu ni mtu aina gani. Maybe is a gentleman au bado ni mtoto hivi.
Yeah.
Mtu akishakuona yeye mwenyewe ndo ana capture.
Wewe kama wewe una deserve kuwa gentleman au unajiona ushafikia ile stage au level ya kuwa gentleman?
I have been gentleman since. Yeah.
Uko back in the day mpaka leo kwa hiyo tumesimama katika gentleman.
Back in the days. Yeah, tumebaki hapo hapo kwenye gentleman.
Yeah. Kubwa sana.
Yeah, man.
Unajua katika dunia sasa hivi ambayo tupogo wanangu, ni dunia ambayo mambo ni mengi ambayo yanatokea. Umeona bwana? Sisi kama ma gentleman, lakini pia tuzungumzie wale ambao boys. Kuna gentleman na boys au sio bwana?
Na boys, yeah.
Tuzungumzie boys lakini pia tuzungumzie gentleman. Hivi vitu gani kama mwanaume ukivifanya, umeona bwana, unaonekana kama umezingua zingua hivi, yani kama tofauti na misingi ya kiume. Tukianza na Kashaga hapo.
Wapi yani, in which angle?
Yani katika mazingira yoyote, yani kwamba da huyu mwana huyu, hizi pigo ambazo anazotuletea hizi sio pigo za kiume. Hizi mazingira gani ambayo ukiyafanya unatoka nje ya msingi?
Umbea.
Umbea.
Yani ile bite, snakes in the grass hiyo inaitwa. Unasikia kitu unaona ndo unasimulia. Hiyo mimi ndo naiona hiyo.
Unaona kama mshikaji mbona kama kazingua hivi. Kwako imekaaje mzee Ololoo?
Hiyo pia ni moja wapo, lakini mi ambao na hate kuliko zote katika sisi watoto wa kiume ni yule mtu ambaye sijui niwekeje. Yaani yule mtu ambaye ni muongo muongo sana, yani hadi yeye ni mwanao kabisa, ni yule mchizi wako kabisa, lakini bado still anakudanganya.
Mambo ni mengi afu line kibao.
Sasa hapo unakuwa umetoka kwenye chaki ya gentleman. Kudanganya kupo, so unadanganya paka to the end kabisa, paka mtu anakuona kabisa mbona sio unanidanganya, au hata kama sitojua kwa muda huo, kuna muda utafika nitajua kweli ulikuwa unanidanganya.
Yeah. Yeah. Mshikaji hapa aliniongopea.
Alafu sasa unakuta ni mshikaji wangu ule wa karibu kabisa. Sasa unaona uko umetoka kwenye chat ya gentleman.
Yes.
Uongo uongo tu mimi. Uswahili mwingine tumeshazoea ni mambo ya Kiswahili hivyo ndo tulivyokulia.
Kiroho safi yani.
Lakini ile uongo kupitiliza, uongo upo pia, unaweza kutumia uongo ili upate unachokihitaji au uongo ili ufikie mahali unapohitaji. Lakini pale inapotokea kwamba unanidanganya mpaka to the end, alafu pengine mimi waga ndo msaada kwako na wewe ni msaada kwangu, alafu unanidanganya, unakuwa umenivunja imani.
Inakuwa noma
Na kuona sasa umerudi kwenye utoto kidogo. Yeah.
Hiyo kubwa sana. Alafu pia kuna vile vitabia fulani hivi ambavyo hata mwanaume ukivionyesha hivi inakuwaga noma. Umeona bwana? Mimi nishai yani mimi binafsi siwezi kwamba mfano kama Kashaga, wewe ambapo unavyoangalia kucha zako. Umeona wewe muuni utaangalia zako kucha hivi umemaliza. Ila kuna wale ambao umeona bwana, yani mtoto wa kiume afa anaangalia kucha hivi, yani kucha zangu ziko safi, unajua. Alafu kuna sisi ambao tunaangalia hivi. Kwa hiyo unaionaga kwamba kuna vitabia fulani ambavyo ukivionyeshaga hivi vinakuwa kama ni miyeyusho hivi. Au zimekaaje hizi?
Yeah man, ma pancake style ya.
Bwana kubwa sana. Sasa hivi Ololo, Una mtoto?
Man. Na mtoto mmoja.
Una mtoto? Safi sana, hiyo kubwa sana yani. Umeona bwana, kuna kitu ambacho nitamani nikuulize, umeona.
Sawa.
Lakini pia Kashaga kwako mzee wangu.
Na mtoto mie mafaza.
Wote sisi basi na mimi nina mtoto. Umeona bwana?
Madadi gangster.
Yeah, man.
Sasa sisi washua tumepoa hapa hivi, tunapiga mastori ya mafaza. Hivi katika malezi ya watoto.
Yeah, man.
Umeona bwana, malezi ya watoto wewe ambavyo tunavyowalea.
Yeah.
Tuzungumzie gender zinafahamika ni wa kike na wa kiume. Hivi kuna tofauti yoyote ya kumlea mtoto wa kike na mtoto wa kiume katika malezi yani?
Yeah, ndio. Sure. Malezi ya kumlea mtoto wa kiume na wa kike tofauti kabisa.
Yeah.
Yeah.
Wewe wako wa kike wa kiume?
Mimi kwangu wa kike.
Wa kike.
Yeah.
Vitu gani ambavyo huwezi kumuhusisha kabisa au huwezi kumlea katika mazingira hayo?
By the way, mimi mwanangu sijatokea kumlea, lakini ni ambaye nimekuwa nikimuona mara kwa mara mara kwa mara naona, lakini sijabahatika ile bahati ya kukaa kabisa na mlea mwanangu. Sijaibahatika hicho.
Okay.
Yeah.
Ila pia nini ambavyo hauvitamani mwanao alelewe katika mazingira fulani? Hii sasa hii mieyusho sasa, hii noma sasa.
Mieyusho ambayo sitaki mwanangu alelewe nayo, ambayo kabisa najua kabisa hii ni mieyusho. Tabia za Kiswahili ese. Nitamchunga sana ni asikulie katika zile tabia za Kiswahili, maana tabia za Kiswahili mieyusho, alafu mieyusho sana.
Yes.
Kiasi fulani ukiwa Kiswahili, alafu kiasi fulani ukiwa unafanya maisha yako ni bora kuliko ile umeenda ukawa Mswahili. Mtoto akiwa Mswahili ile kabisa, hata yeye mwenyewe kwenye nchi yake sio rahisi kufika pale anapokuwa anahitaji.
Yeah. Sahihi.
Yeah.
Kubwa sana. Kashaga mwanetu tunamleaje mtaalamu? Kwanza tujue kwamba mtoto wetu sisi ni jenda yake, lakini pia utuambie vitu gani ambavyo huwezi kumuhusisha mwanao katika malezi
Mimi mtoto wangu ni wa kiume.
wa kiume.
Yeah.
Yeah.
Na bado sijaelewa hapo kusema ni siwezi muhusisha kitu gani kwenye malezi, yani how, yani ni which angle.
Kitu ambacho nachokimaanisha bwana kwamba kuna yale mazingira, yani kwamba mtoto wako wa kiume sasa wewe ndio tumeenda kabisa moja kwa moja kwamba dogo ni wa kiume. Ina maana kwamba yule wa kiume wa leo ndio yule gentleman wa kesho. Umeona sasa wewe ambavyo tunataka kumwandaa dogo janja awe gentleman, tabia gani au vitu gani au malezi gani ambayo hatuwezi kumpitisha pitisha dogo janja wetu ili aweze kuwa gentleman kama tunavyotarajia?
Kwa mimi unajua, kwa sababu kila baba ana maono yake na anavyopenda.
Yeah.
Kwanza mimi si gangster kama hivi unavyoniona, lakini napenda yeye akue katika mazingira ya kumjua Mungu.
Yeah.
Alafu cha pili, yani asijiwekee uhakika. Yani kuanzia mdogo natamani mlee sana ya kutojiwekea uhakika yani. Yani kwamba afternoon I must get lunch, yani ni must, no. Nitakuwa ile must aitoe yake might.
Yeah. Kwa hiyo ni kwamba asijiwekee uhakika yani.
Asijiwekee uhakika kwenye vitu vingi, kwa sababu naamini nikimkuza katika mazingira hayo basi yeye anaweza akaishi mwenyewe hata kama sipo, kwa sababu hawezi jiwekea ile uhakika yani ile sana, si unajua.
Oh. Hiyo kubwa sana hiyo.
Kwa hata kama ninacho na hela kumnunulia pipi au na hela kuprovide kitu anachokitaka, lakini kuna siku tu ambazo nitamnyima, kuna siku tu ambazo nitamuonesha sina, kuna siku ambazo nitamuonesha this is not easy.
Yeah.
Yani mazingira fulani, na naona hiyo ni point kwangu kwa sababu ya dunia ilivyokaa sasa hivi.
Oh.
So unajua Sababu kuna ile mazingira watu sasa wanapotezaga watoto wao kwa sababu ya too much love.
Yeah.
Kwamba unaona ni mtoto wangu nampenda, nampa anachotaka, ile pia inakuwaga nayo ina madhara baadaye kulingana na hii dunia ilivyokaa.
Yeah. Inakuwaga noma.
Kwa hiyo napenda kumlea kwenye mazingira ya kumjua Mungu na asijiwekee uhakika sana.
Hivi kipindi ambapo sasa umetupa malezi ya mtoto au sio bwana? Natamani nikuulize kitu kimoja mtaalamu, kwamba wewe ambapo kipindi unavyo fall in love upo katika mahusiano, kitu gani ambacho mwanamke wewe unamofa zaidi manzi yako ambayo uko naye in love, au yeye huenda anakitegemea kutoka kwako? Unahisi kwamba hiki naweza nikamofa?
Yani how? Swali magumu mzee.
Sio mbaya. Hapa kitu ambacho nachokisema mzee wangu kwamba unaingia kwenye mahusiano, si ndio? Sisi ndo ma gentlemen washikaji nini, tunaingia in love. Kwamba unavyoingia katika mahusiano unajua kwamba mimi kuna kitu ambacho naweza nikamuofa huyu manzi, si ndio? Tukiachana na yale maelekezo yetu mengine tunakubaliana, si ndio?
Yeah. Yeah, for real.
Nini ambacho unafikiri Kashaga unaweza ukamuofa mchumba? Chochote kile ambacho Ololo imekaa nini hiyo?
Chochote ambacho mimi maybe ambacho naweza nikamuofa mchumba pale napokuwa naye, pale mahusiano yanapoanza, cha kwanza nitakachomuofa ni muda wangu, kwa sababu ameshakuwa tayari mpenzi wangu. Cha kwanza nitakachomuofa ni muda.
Yes.
Alafu cha pili nitakachomuofa ni protection. Kwenye protection hapo kuna vitu vingi.
Yes.
Nitakulinda pale ambapo uwezo wangu unapofikia. Ikifika mahali kwamba uwezo wangu umeshindikana kukulinda, pale nakuwa sina uwezo wa mimi kukulinda wewe.
Yeah. Okay.
Either ni wewe utaweza kujilinda mwenyewe au hivyo, either ni wewe ujilinde mwenyewe.
Yeah.
Pale napokuwa mimi nimeshafikia kwamba mwisho wangu ili nimeshindwa, kwamba wewe naamini utaliweza.
Yeah.
Ikishashindikana mimi na wewe kuliweza, kwamba yuko ambaye atakayeweza mwingine. Na kishaweza mwingine kwamba umeshaondoka baby.
Mambo ashakuwa ni mengi sasa hapo.
Mambo unga ushaingia maji mengi sana.
Hiyo noma sana.
Yeah man.
Kashaga nafikiri hapo sasa tushaelewana sasa.
Ololoo sasa unajua ndo, unajua huyu ni gentleman I say. Mimi kwangu kidogo ni tofauti. Sina kitu sasa nitakuofa nini?
Nini ambacho tunamuofa sasa mchumba?
Mimi tu, yani labda ofa yangu ni mimi, uwepo wangu.
Yaani ndo mimi hapa ndo ofa yako yani.
Kwa mimi msela kachela ni mimi uwepo wangu, utakaponita ndo naweza nikakuofa kwa sababu sina kitu. Nitakupa muda wangu, nitaenda mbishe saa ngapi? Umeshaona? Nitaenda mbishe saa ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo yani sina cha kuofa ise kwa sasa hivi, labda mimi tu mwenyewe yani.
Wewe ulindagi yani manzi zako nini au
Ase kulinda ni ngumu bro.
Sasa unafanyaga vipi? Unafanyaga vipi yani
Mimi namwachia Mungu yani. Nikikuona alhamdulillah. Ukiondoka ndo hivyo na uvuta usingizi.
Yeah, fresh tu. Na usingizi unakuja kiroho safi.
Kwa sababu sasa nitalindaje? Hivi sasa hivi unaweza ukamlinda demu wako ase. Una kitu huko ghetto Uswahilini, kapakizwa kwenye hari ya namba E nyeusi.
Yeah.
Utaweza kuifukuzia, utaifukuzia na nini?
Namba E nyeusi.
Na mguu, na toyo au na nini? Inapokwenda utaweza kuingia.
Nafukuzia hata na bike.
Hiyo imeingia getini Grand Melia.
Wewe unaweza kaingia.
Utapaki pikipiki uingie, utapasua vioo. What can you do bro?
Mambo ni mengi.
Utafanyaje?
Kwa hatuwezi sisi kufanya mchumba yani tumlinde, yani inakuwa ni kamzozo kidogo.
Yaani anatakiwa ajilinde yeye na mimi nijilinde mwenyewe.
Yeah.
Yaani kulindana na kuwaga ni ngumu, mtakamatana tu.
Bwana noma sana kwa mshikaji wetu Kashaga, anatupanga kwamba hivyo mniambie wewe kama wewe. Kashaga anasema kumlinda mpenzi wake bwana imekuwa ni kipengele kimtindo. Wewe unaweza hizi mambo, ma protect yale unaekaeka kwa mchumba ili kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa clean. Sisi tunaendelea kupiga mastori kwenye mic, powerful story na mshua. Bwana sisi wote hapa hivi kitu ambacho tunachokifanya of course kama ni watu ambao kwanza tuna familia.
Yeah man.
Umeona bwana?
Yeah man.
Hasa na katika familia bwana tuna zile kwamba gentleman au mwanaume ni mtu ambaye ni head katika familia.
Yeah man.
Au sio bwana? Sasa tukiwa kama vijana na watu ambao tumesogea katika familia, umeona bwana, nataka kujua tunawezaje ku maintain au kubalance, umeona bwana, yale majukumu ya kifamilia, lakini pia na wewe ambapo tunavyokula bata. Tuna balance vipi hapo hivi?
Yaani hiyo ni love bro.
Yeah.
Alafu hiyo ni biology. Sababu unaweza ukakuta kama sio wenye familia hivyo unavyosema sisi tuna familia, Ololoo na mtoto wake, wewe na mtoto, mimi na mtoto.
Yeah.
Sidhani kama utakuwa comfortable kuita kibango pale afu wale hawana hata maziwa, hawana kitu chakula.
So kweli.
Zinaweza zisishuke. Kwa hiyo haihusiani na tabia ya mtu wala nini, ile love, yani automatical nature. Ukishakuwa tuna familia, utaipa first priority, afu hivyo vitu vingine ndio viwe second. Kwa kama wewe ni unapenda bata na una familia, unataka kufanya vitu at the same times, uwe na hiyo ability ya kupay all bills, kwamba umesha check familia na bata inalika.
Yeah.
Lakini otherwise familia ndio inakuwaga ya kwanza nafikiri.
Yeah, okay.
Yeah.
Kwako Ololoo imekaaje mzee wangu?
Mimi kwangu imekaa
Maana kibongo bongo bwana, maisha yetu ya mtaani mtaani.
kuna usemi mmoja inasemaga kuna bora mzazi na mzazi bora na bora mzazi. Kwamba na bora mzazi.
Mzazi bora na bora mzazi.
Kwamba mzazi bora lazima atazingatia kwamba mwanae yuko katika misingi yote ile ambayo kwa hata pale anapoenda yeye kula mambo yake au anapoenda kufanya mambo yake, lakini familia iko vyema.
Nakuelewa.
Alafu kuna bora mzazi. Bora mzazi sasa ndio yule ambaye yeye hataki kujua familia yake iko katika situation gani. Yeye anafurahi tu, pengine anamuona mwanae anakuwa it's okay. Mwanae kidogo ameumwa, saa ataenda koko. Kuna ile wengine kweli anaenda lakini anafanya bado gaigai, anaenda kumuona mwanae nini vichenche yenyewe atakavyoacha sivyo.
Yeah.
Ukiangalia maisha anayotumia yeye kuspend na the way anavyomspend mwanae ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo ni bora mzazi, lakini mzazi bora lazima ana maintain always.
Hapo nimekupata mzee wangu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sisi sasa mimi natamani nijue njia ambazo mnazozitumia Umeona njia ambazo mnazozitumia, yani maana bata bana imekuwa ni sehemu ya maisha tukiwa kama ni vijana.
Maisha kweli, eh.
Umeona bwana. Sasa tunawezaje sasa, yani njia gani ambazo tunatumia kwamba kuna pesa ambayo tunaiacha kwanza magetoni mtaani kwa mchumba, alafu then ndo tunakutana viwanja, au tunaenda nazo afu itakayobaki ndo tunaipeleka kwenye familia?
Mambo ni mengi bro. Unajua kwenye hilo swali linahusiana na uchumi status, yani economic status inahusika hapo. Kwa sababu kwenye kujigawa lazima economic status iwepo. Ndio kama hivyo nimekuambia.
Lazima.
Kuna mtu mwingine anaacha familia fresh na yeye anakula bata fresh. Kuna mtu mwingine kipato chake hawezi kugawa mara mbili. Umesikia?
Yes.
Kuna mtu mwingine kipato chake hawezi kugawa mara mbili. Yaani atakula bata afu familia ilale njaa.
Hey.
Sijui mwingine anaelewa.
Hey.
Yani kwa yani kwenye economic status hapo inategemea na mtu mwenye jinsi alivyo, lakini mimi kwa jinsi ninavyojua hata na ninavyoona, nimekwambia ile ni love na inakuwaga ni kama nature. Watu wengi hata wauni wengi, yani ukishakuwa tuna familia, umechochora chochora kwa umepata mtoto, kama unajielewa kweli, kama ni gentleman as you say.
Yeah. Yeah.
Na watu wengi sisi tumelelewa kwenye mazingira ambayo ni separated family. Yaani watu hawapendi ile itokee tena kwa watoto wao.
Yeah, sure.
Unajua sisi tunaishi maisha ambayo tunajitahidi watoto wetu wasiishi kama tulivyoishi.
Yeah, man.
Of course. Yeah, yeah.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo unaweza ukawa ni muuni kama kipa. Mbona kuna muuni anatoa bata anaweka familia, sababu bata sio lazima.
Yeah.
Na bata si unajua bata linatofautiana mzee. Wewe unaweza ukaweka mabottle kwenye meza, mwingine akachukua zake tikiti kalikatakata fresh, katulia zake tu home
Yeah.
Ni starehe
Eh.
amesikiliza redio,
hiyo
Eh.
ni bata lake kwa sababu ya hawezi kuwa
pia. Eh.
Kwa mtikiti pale umekaa nini fresh yani.
si fresh tu
Bas.
Eh.
unasikiza redio, vipindi vya michezo na nini.
Yeah.
Sababu you cannot afford kwenda kwenye mameza, kwenye mabottle.
Eh.
Kwa hiyo mimi ninavyojua bata zinatofautiana. Ili mradi tu kuridhika na roho yako.
Moyo enjoy.
Yeah.
Sababu unaweza ukapata 10,000 ile kuona familia wamekula tu, baba asante na nini na nini wamelala. Inaweza ikawa ni bata kwako, kwa watu wengine.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza kaona this is enough, this is alcohol to me, yani nimeshalewa hapa, is fresh.
Yes.
Si unajua? Lakini mtu mwingine asipoona mziki unadunda mzito na watu wamejaa na chupa ziko kwenye meza, hiyo sio
Yeah. Eh.
Dorime.
bata.
Shisha za kutosha.
Hiyo sio bata.
Dorime.
Kwa hiyo bata zinatofautiana.
Eh. Eh.
Ukishakuwa baba kuna bata zetu, ile asante ya mtoto si inakuwaga ni kama sijui chupa ngapi za Hennessy.
Noma sana.
Yeah.
Noma juu ya noma. Sasa mzee Ololoo, nowadays bwana, dunia yetu sasa hivi ambayo ipogo, kuna unakuta kwamba wanaume ni wengi of course, ila pia wanaume ni wachache.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
Umeona bwana, wewe ambavyo zipogo unakuta hii sijui niekaje kwamba wanaume ni wengi lakini ni wachache. Nini ambacho namaanisha kwamba kuna wana ni washikaji zetu, ni wanaume nini kama sisi, ila kwamba kuna design fulani hivi kama wametutenga hivi. Yani kama tunaekaga kwamba all right, umeona
Wame left group.
Yeah, man.
bwana, washikaji wanakuwa kama wanaume wameukataa hivi.
Eh, Upinde FC. Yeah, man.
Bwana Upinde FC. Sasa kitu ambacho nakizungumzia kuhusu hao washikaji kwamba nini ambacho kinamfanya mwanaume, umeona bwana, mpaka anafikia katika hatua kama zile pale. That's why mara kwanza nikauliza ni malezi kwanza, yani ni malezi ambayo yanamfanya mtu mpaka awe kama vile, au ni vitu ambavyo vinavyoendelea tu hapa kibongo bongo worldwide nini, hizi zimekaaje hizi?
Tunarudi kwenye ile point ambayo uliniuliza kuhusiana na malezi ya mtoto au malezi ukuaji ya mtoto, nikakwambia kwamba kuna mzazi bora na bora mzazi.
Yeah.
Ukishakuwa mzazi bora, lazima ujue nini mwanao anachokipitia, kwa sababu mimi nachoamini mtoto the way anavyoanza kukua, cha kwanza wewe kama mzazi unaanza kuwa kwanza mwalimu kwake, kwamba hichi hakifai, ya moto hii usiguse, hii ya baridi, najua hii ni pasi, hii ni TV, ni remote.
Yep. Yeah.
Na pale anapokuwa, kinachofuatia ni step ya pili ya malezi, ambao pale hutakiwi tena kuwa mwalimu, pale unatakiwa uwe rafiki wa mtoto wako, kwamba anaweza chochote kile ambacho anacho akashare na wewe, kwamba dadi, shuleni ilikuwa ni hivi 1 2 3, dadi, kuna rafiki yangu mmoja anafanyaga 1 2 3.
Yeah. Okay. Yeah.
Pale ukishakuwa rafiki yake ni rahisi wewe kumuelewa, na yeye ni pia ni rahisi yeye kukuambia mambo yake kuliko ukiendelea kuwa mwalimu kwake. Ukiendelea kuwa mwalimu kwake it means kwamba yuko chini yako. Kwa hiyo kuna vitu atakuwa anakuficha, kuna vitu anaweza kukuambia kwamba dadi, nimekutana na situation 1 2 3, kwa sababu kila kitu unakichukulia kama ni harmful au hichi ndo kizuri. Yani vizuri wewe vyote unavijua wewe, lakini yeye vizuri havijui. Ni kitu ambacho ni uongo.
Oh.
Kuna stage ikishafika mtoto na yeye anakuwa akili yake imeshapanuka kwa kiasi chake pale alipofikia. Kwa hiyo kuna vile vingine atakuwa anaviona ambavyo pengine hata wewe hujawahi kuviona. Kwa ile stage ya pili pale mtoto anapofikia, anapoanza kuwa let's say amefikia miaka kama 12, kuanzia 10 kuelekea 12 hapo nafikiri ndo adolescence inaanzaga hapo, si ndio?
Ikishafikia hapo hivi ukajenga urafiki na mwanao, ni rahisi kujua kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mwanao. Ilo kawa ni ule mwalimu tu umeendelea kwamba kumfunza mwanao, kuna vitu atakuficha. Ndio ile sasa unakuta anafanywa vitendo vibaya, kwa sababu hii mambo upinde FC namaanisha ushoga.
Yeah.
Unaanziaga kuanzia akiwa mdogo. Mimi sidhani kama kuna mtu tu inatokea from nowhere utu uzimani kwamba ameenda kukurupukia kwamba ameenda kwa upinde FC. Sidhani. Mimi nafikiri inaanziaga utotoni, na utotoni inatokana na nini? Tamaa ya vitu vidogo vidogo, ushawishi.
Yeah.
Mtoto mdogo kumshinda ushawishi ni rahisi sana kumshinda akili yake, kwa sababu wewe umeshaona vitu vingi, ubongo ushapanuka. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaanziaga katika umri mdogo kuelekea umri mkubwa. Sidhani kama vinaanziaga katika umri mkubwa.
Sahihi.
That's why ndo pale tunakutanaga na matengano kwamba wao wako kivyao, sisi tuko kivyetu.
Kivyetu.
Hata mashuleni tuliposoma sisi, nafikiri hata shule ulikuwa umeisoma wewe, kuna baadhi ya watoto wa kiume ulikuwa unaona kwamba wana zile hormone kama za kike.
Yeah. Yeah.
Kuna wengine walikuwa ni wana hormone za kike lakini wako still wako na gang zao kwamba ni masela. Kuna wale wengine zimewazidi paka wameenda kukaa na watoto wa kike.
Wamesogea katika mazingira mengine.
Sasa wale wanaenda kukaa na watoto wa kike, pengine wazazi wao nyumbani walikuwa wachunguzi. Yeah man. Na ambao, yeah, na unakuta pengine na wao wengine ambao wana chill na watoto wa kiume kwamba tayari yeye ameshajielewa na nyumbani tayari ameshamuelewa nini ambacho kinaendelea katika maisha yake.
Ndio maana tuna
Akaikiwa misingi tu mirahisi ya yeye kuendelea kuwa vile the way alivyo.
Lakini sasa kitu ambacho nachokionaga pia, unajua bwana, gentlemen siku hizi au wanaume ni watu ambao sijui tumekuwa soft soft sana. Umeona bwana, unakuta mtu kama unakuta labda sijui ni tatu. Back in the days, labda tuanze nyuma nyuma kidogo. Zamani bwana, unakuta tumeona wazee wetu kwamba mlango umeharibika, si kitu gani, mzee ndo anachukua maelekezo. Unajua mara taa sijui namna gani vipi, yani mzee ndo anashughulika katika zile vitu vidogo vidogo ambavyo vya kufanya maintenance. Ila sasa hivi bwana, washikaji zetu bwana, kidogo kidogo simu kwa fundi. Umeona? Iko sawa imekaaje?
Yani ndo kama ninavyokuambia, unajua kinachosababisha ni nini? Ni teknolojia. Kwanza ile body morphology unajua inazidi kupotea. Yaani unaona wewe body morphology yako wewe. Zamani unaambiwa mikoa fulani ni mtoto ambaye yuko la pili. Lakini wewe ndo unayo sasa, mtu mzima umeshamaliza hadi shule.
Yani nishamaliza na nishaanza maisha, yani kila kitu kimekaa.
Ile inapungua unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya teknolojia. Vitu vya asili sasa hivi watu hawali. Kazi ngumu watu hawafanyi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Chips mayai mtu akipiga na Fanta tu kashashiba yani.
Wewe ushibagi?
Lakini yani ndio maana nakwambia yani kulingana na teknolojia ilipo sasa hivi. Sio kwamba mimi najitoa kwenye hii teknolojia kwa sababu this is present.
Nikajua sasa na wewe
Ndio nakutolea mifano sasa. This is present.
Yes.
Teknolojia sasa hivi na zamani ni tofauti.
Yeah man.
Nakutolea mfano sasa hivi Dina, mtu anaweza akatoka zake Mbisha akachukua chips mayai na Fanta kashiba, yani anakuambia ameshiba amekula dina.
Kamaliza. Yeah.
Lakini back in the days kwa mwanaume wa zamani hiyo labda ilikuwa ni start au ni breakfast. Sijui unanielewa?
Kuna mshikaji wangu
Kwa sasa tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wana simplify work. Watu hawataki kufanya kazi za kusweti tena. Mtu ana bling anaenda tu town anakaa hivi winga. Sijui unanielewa? Anachukua mchongo anarudi zake, mchongo wa maana.
Yeah.
Ile siku mwambie sijui kuna matofali sijui yahamishwe hapa sijui mbageni.
Yeah, atumie hizo mambo.
Watu hizo kazi siku hizo wanazozifanya labda wanatoka vijijini au nini. Yaani teknolojia inaenda kutupeleka pabaya bro. Yaani teknolojia ndio source ya vitu vingi.
Ndio kitu ambacho kinafanya mpaka vitu vidogo vinatushinda.
Yaani wewe ufui nguo zako ghetto, kuna mama tu kimchekigi ukimpa 10 anafua.
Poa bi mkubwa, fanya maelekezo hapo.
Wewe ukirudi tu kwenye kochi nini, wifi ipo.
Yeah.
Umetulia, una pressure cooker.
Life fulani hivi.
Wale hata uchambui si kuna nini, kuna rice cooker.
Yeah.
Una mashine ya kubrand juice. Una coffee machine. Kila kitu yani.
Kila kitu safi.
Bafu lina maji ya moto. Unatumia sasa wewe unatumia nguvu wapi?
Unabonyeza tu.
Una sweat wapi?
Kuku pale umembanika kwenye oven nini.
Yeah, yani teknolojia ndo inatupoteza bro.
Sema teknolojia kweli inatupoteza. Maana mimi kipindi ambapo zile nini zile friji zinakuja zile za disposer, sio diffuser, ile disposer ile ya maji ile.
Water dispenser.
Umeona? Yeah, dispense ile, yeah. Unajua nilishangaa kwamba ina maana kwamba pia kufungua maji pia tumeshindwa au ni uvivu.
Na nyumba ina mabomba.
Lakini mimi nikizungumzia kuhusiana na kitu kimoja, kweli mabadiliko hiyo ya yoyote ni inatokana na teknolojia kama Kashaga anavyosema. Lakini teknolojia ukichukulia kwa mazuri itakupeleka kwa mazuri, ukichukulia kwa mabaya itakupeleka kwa mabaya, kwa sababu Mwisho wa siku bana, kila mtu anapenda urahisi wa jambo.
Kuzuri. Itakuwa ni kamzozo.
Hamna mtu anayependa kitu kigumu. Hata mtu unayemkuta analima na jembe, ukimpelekea trekta atalima na jembe au trekta?
Atachukua tu trekta nini mambo yakae.
Atachukua trekta. Yani kila mtu anataka urahisi. Kwa hiyo pale akili yako inapofunguka kwamba urahisi wa kitu hichi ni hiki, kifanye kama una uwezo.
Lakini sasa unajua shida iko wapi Ololoo? Si unajua rahisi ni mbaya.
Yeah, man.
Rahisi ni mbaya.
Rahisi ni mbaya.
That's why.
Huo rahisi tunautaka, tuangalie pia na madhara yake mbeleni.
Yeah.
Sasa ndio unamkuta kijana ni haujishughulishi kwa kitu chochote yani.
That's ndo maana
Kiasi kwamba hata kama ndio hivyo unavyosema kwamba your dad hiyo ndio protection ya nyumba.
yeah, man.
Watu wakivamia sasa wanaweza wakakukunja tu.
Ndo maana nikakwambieje, teknolojia inakuja kwa uzuri, kwa mabaya. Mimi sawa, nitafanyiwa kila kitu na mashine, pengine nitapeleka hivi, nitafanya hivi. Au vipi, mimi naingia gym kufanya mazoezi, naweka mwili wangu naimarisha sawa, nikitoka mazoezi gym naingia shoot target, nafanya mazoezi ya shoot target, nikitoka pale, yani na cover kile ambacho kinachohitajika katika maisha yangu, ambacho naona hichi kitakuwa favor kwangu, kitanisaidia, na kikava, na make sure kweli nimekikava na kifanya.
Yeah.
Kwa sababu teknolojia ni lazima, yani huwezi kubishana na teknolojia, lazima uende jinsi inavyotaka.
Sasa hizi mambo za kufanya, unajua kuna washikaji mwanangu hata tai ikiungua inakuwa ni kamzozo kubadilisha. Anataka apige simu kwa fundi.
Yaani ndio maana kwambiaje?
Au sasa tunaita ni mashwaini.
Ndio maana kwambiaje baba?
Mashwaini hao.
Unasikia?
Mashwaini.
Ndio maana kwambiaje? Kama hivyo teknolojia tunaletewa vitu vipya kila siku.
Yes.
Wewe mwenyewe utachagua mwenyewe yani unaendaje. Umeona kama mimi sasa hivi si napenda kurahisisha kazi. Teknolojia zinatoka nyingi, lakini nachambua kwenye present hii ilipo yani.
Yeah.
Sasa hivi tukasema sijui teknolojia inaleta mashine ya kuoga afu niinunue.
Oh.
Hiyo nitaikataa.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu naona naweza nikaoga mwenyewe, hiyo hela siwezi nikalipia. Yaani unajua kuna kwenye ukisasa ili usurvive unahitaji uzamani kidogo.
Unajua, ngoja kwanza nikatishe kidogo. Kuna teknolojia moja niliiona mtaalamu kwamba sasa washikaji zetu sasa hivi bwana, kile kitendo cha mtu umeshaingia umejisaidia nini, kuna choo ambacho kinakusaidia pia kukusafisha baada ya kujisaidia.
Umeona?
Michezo hiyo.
Ndio maana umeona sasa. Sasa wapenda kurahisisha kazi vipi? Kazi mmerahisishiwa au bado? Mtaenda au vipi?
Michezo hiyo.
Umeona sasa yani kwa ndio maana navyosema kama point yangu ni kwenye ukisasa kunahitaji uzamani ili usurvive.
Ili mambo yasogee. Hivi hizi mambo za nguvu za kiume mbona imekuwa wimbo sana wanangu? Yaani nguvu za kiume kila tukisogea hivi. Nguvu za kiume, nguvu za kiume.
Unajua ni kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani nikupe point? Wanaume wanafanya vitu kwa kusikiliza wanawake. Na wanawake wamekuwa wanatudanganya kwa sababu wamekuwa malaya.
No.
Sijui unanielewa eh?
Nakupata.
Kwa wanavyokuambia wewe show yako bado inakustress.
Ama.
Sijui unanielewa eh? Ukisikia kuna kombucha.
Kashaga ushaambiwa show bado.
Sure.
Ukisikia kuna kombucha, sijui ukisikia
Eti unamsikia Ololoo.
Anasemaje?
Ololoo anasema yani
Umeshawahi kuambiwa kwamba show yako bado?
Yaani ninavyokuambia naongelele in general.
Yeah.
Unajua kwa sababu watu wana sense. Kwani si kuna viashiria vinavyoonyesha tu kabisa. Au mademu huko no wajui mademu.
Kwamba show ya leo mbovu leo.
Yaani naweza sikwambie.
Of course kama
Yaani in general mimi naongelea ni wanaume in general. Kwa sababu gani wauza kombucha wanauza? Kuna hii chai inaitwaga nini inaitwa maviungo haya.
Hivyo
Alkasusu hiyo.
Alikasusu kama unavyosema dawa za kuongeza nguvu za kiume, kuna watu ni mabilionea kwa kudanganya watu tu mzizi fulani nini na ushuhuda fulani watu wanaenda wengi. Kwa nini wanaenda wengi? Ni kwa sababu wanawake wanaongopea nini?
Sisi wanatuongopea au mademo.
Ni kwa sababu wao ni malaya. Mwanangu zamani, mwanamke wa zamani huwezi kumkuta eti anasema huyu mwanaume hajaniridhisha.
Mungu wangu.
Mwanamke wa zamani huwezi kukuta mwanamke wa zamani anasema hivyo. Lakini wanawake wa sasa hivi kwa sababu ni malaya, hizo ndo wanazozisema na ndo zinazowapa wanaume nini?
Stress.
Pressure. Anataka ni aende sasa, anaendaje? Sijui unanielewa, kwa sababu mwenye shughuli anasema bado.
inakuwa ni kwamba
Kwa hiyo ndio maana unakuta mtu hata kama wewe unaweza kuwa uko fresh sasa hivi, hauna ugonjwa huo wala hauna hayo maradhi wala usumbuliwi na hivyo vitu, lakini ukapata show ikakupa hofu, ukasema ngoja nipige alikasusu, sababu kuna watu wanameza dawa na hawaumwi.
Yeah. Yeah. Mambo akae sawa.
Sijui umeshaona, kwa sababu ile tayari kwenye akili wanawake wameshawakoroga kwamba oya you must be yani inatakiwa ase, si unajua ile.
Wewe bwana maelekezo wewe ola.
Kwa ile inakuchanganya kama mwanaume. Umeona kwamba wanatumia hizo dawa, kuna watu wanatumia na hawana matatizo yoyote, kwa sababu tu ile ya hofu kuona naenda hivi, ngoja nifanye hivi.
Bwana Ololoo bwana Kashaga yeye amini katika hizo mambo. Kitu ambacho ana believe kwamba ladies wanakuwa kama wanatuongopea sisi, au sio bwana?
yeah man. Yeah.
Wewe zimekaaje? Unaamini kwamba nguvu za kiume kweli washikaji imekuwa ni kamzozo?
Sasa sina utaalamu sana wa kujua nguvu za kiume ni nini. Pengine labda nikipewa definition ya nguvu za kiume kwamba ni definition yani nikikuwa naijua definition ya nguvu za kiume kwamba definition ya nguvu za kiume ni 1 2 3 4 5 6.
Kufika kileleni haraka.
Ndo definition.
Tuko na mtaalamu Kashaga doctor hapa.
Ololo anajaribu kukua, sio kama mtaalamu, Ololo anajitoa lakini anajaribu kumrahisishia.
Hebu muelekeze hapa tupange.
Kwamba kufika kileleni haraka. Kufika pale kileleni haraka ina depend. Kwa sababu gani nakwambia ina depend? Let's say umefanya mapenzi leo. Ukitoka kufanya mapenzi leo, let's say umefanya mapenzi asubuhi, ukifanya mapenzi kwa sisi watoto wa kiume nazungumzia.
Yeah.
Ukifanya mapenzi asubuhi, the way utakavyo come ile the first ile morning ulivyofanya mapenzi na the way utakavyokuja kukam kwa zile dakika ambazo umelong asubuhi na dakika ambazo utakuja kulong jioni show unavyopiga ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Tofauti.
Anaongea uongo au kweli?
Hiyo imekaa.
Ndio maana nasema bado sijaelewa nguvu za kiume ni zipi.
Kashaga hapo tuko pamoja. Anachokisema mchezo.
Inategemea wanaume tunajisifiaga.
Kwa sababu ukikaa
Kuna mwingine anakuambia wa mchana sio wa mimi fulu fulu baba.
sikiza, yani mimi nachoamini ni nini? Mtoto wa kiume ukikaa muda mrefu sana bila kufanya mapenzi, pale unapoenda kufanya mapenzi inakuwa ni fast sana wewe kukaa.
Yeah. Yeah.
Lakini pale unapofanya mapenzi mara nyingi mara kwa mara kwa mara, yani tuseme leo umelabua, jioni ukalabua, kesho asubuhi tena show, kesho mchana atakayekutana nacho huyo lazima aombe po, lazima aseme.
Show. Lazima aseme.
Sasa ndo sijui nguvu za kiume ni zipi hapa.
Mzigo na yeah. Bwana, hii kubwa sana wanangu. Kwa hiyo kwamba kama ulivyotupanga mwanetu kwamba nguvu za kiume kidogo knowledge inakuwa mzozo, lakini Kashaga anatuambia kwamba ndo vile ladies wanafanya kama lying kutongopea sisi wauni.
Yeah. Na akili pia, saa ingine na akili yako the way jinsi unavyoiandaa. Mapenzi ni kila kitu, kwa sababu mapenzi yanaanzia kwenye mfumo wa akili. Wewe huwezi kwenda kufanya mapenzi afu unadaiwa.
Sasa hapo utafika katika lengo la mapenzi au utawaza madeni?
Utawaza madeni kwamba kwa sababu hili deni linanisumbua, huyu mchumba naye anakusumbua, uende deni la kusumbua, unaona mchumba vunga, kwa sababu feeling hizi feeling inataka pia mwili body relax.
Mbona kama kamzozo hivi?
Afu pia mkumbuke kuna makurumbembe Ololo.
Mwili ukisha relax.
Unaweza ukafuata hayo yote lakini ukakutana na kurumbembe akamwambia kidogo bado sana dogo langu.
Hilo alielewi lenyewe show
Kuna
Kashaga inaonyesha ameshakutana na show,
hilo.
mimi ndo ninavyojua kwa sababu sasa hivi tunaongelea ukweli.
ameambiwa.
Dunia sasa hivi mnaijua nyinyi. Au mademu wenyewe mnaongelea wafiki kileleni mnawajua. Magorila wa hatari yani.
Yaani wakubwa hivi.
Yaani wenyewe ukimwangalia hivi unaona yani hata usiporizika ni sawa tu wewe nenda. Lakini tukiongelea wale watoto fulani hivi, watoto kweli mwanamke mama Afrika.
Hiyo kubwa sana. Yeah.
Sidhani kama hizo comment tunaweza kukutana. Unaweza kukutana labda Arusha nzima tunaweza kuwa tuna wagonjwa hiyo kitu labda wawili. Lakini sasa hivi tuko kwenye ulimwengu wa makurumbembe yani magorila yani.
Magorila unasema.
Yaani baba.
Kwa wenyewe hata usipofika fresh tu watajua wenyewe. Sasa kitu ambacho natamani tu share wanangu kwamba hivi sasa Kashaga utaniambia vitu ambavyo umeshawahi kufeli na Lolo utaniambia zile ambazo umeshawahi kuwin. Kitu ambacho nakizungumzia, yani vitu gani ambavyo umeshawahi kufeli kwa sababu tu ya jinsia, kwa sababu ya ajenda yako kwamba da mimi mwanaume that's why hivi hiki kimenifelisha. Yani huu mchongo ambao nimeupata huu da ndo vile tu kwa vile labda amenichukulia mimi ndo mwanaume nini ndo maana wakaniwekea magogo fulani hivi nikashindwa mwanaume kuvuka. Yani ukafeli. Lolo utanipanga zile ambazo uliwini kwa sababu ya jinsia yako. Kwa sababu bwana mimi ni gentleman, mimi ni mwanaume, ndio kitu ambacho yani hii ndo sababu kuwa kunifanya mimi ni win. All right.
Mimi sema mimi sijawahi kufeli kwa sababu ya jinsia yangu. Sababu pia unajua mazingira tuliokulia yani. Sisi tumekulia street bro yani.
Yeah.
Yaani ile wewe ukapurwa.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye vitu vingi hatujawahi kutana hizo changamoto, sio labda umeenda kuomba kazi, sio labda na mwanamke, mwanamke akachukuliwa, mwanaume ukaachwa.
Yeah.
Sababu skuli yenyewe ni zero. Interview yenyewe hatujaenda hata moja.
Pita hivi.
Yani street itakavyokuwa ndo hiyo hiyo.
Umo umo.
Kwani kusema kwamba eti nimefika mahali nimebaguliwa kwa sababu ya jinsia yangu?
Hajawahi kusogea hiyo.
Haijawahi.
Okay?
Sitaki kusema uongo.
Tukae humo. Tupange mwanetu vitu ambavyo umewini kwa sababu ya jinsia.
Mimi ambavyo nimewin kwa ajili ya jinsia, kwanza kitu kimoja ambacho nikizungumze, mwanaume siku zote anaongeaga mara moja.
All right.
Ukiongea mara moja tayari umeshasikika, la kutendeka lazima litatendeka. Kama lijatendeka ni either ile sauti yako haijafika, na kwa huo muda sauti yako haiwezi kafanya kazi.
Yeah, okay.
Yeah, kwa hiyo kuna namna nyingine ambao au kuna sehemu nyingine ambayo sauti yako inaweza ikafanya kazi ukiongea. Kwa hiyo ukishaongea kama mwanaume, Tayari mwanaume anaongea moja, hamna kitakachokataa. Kikataa ujue ni either ni muda bado au hiyo sehemu sio ya kwako wewe kuongea.
Okay.
Yeah man.
Hiyo kubwa sana.
Yeah.
Tupange sasa vile vitu ambavyo yani umeshawahi kuwin kwa sababu tu ya jinsia yako. Umeona?
Kuwin kwa ajili ya jinsia ni vingi, vingi sana.
Kwa mada hii jinsi vingi sana.
Vingi.
Tupe viwili sasa ambavyo ndo vikubwa, ndo kwenzi hizo.
Kwanza nime win kuwa mtoto wa kiume kwa sababu sasa nitakuwa proud na vitu vingi sana. Cha kwanza nimezalisha.
Iko ndo kikubwa, hebu kiseme tena.
Nimezalisha, nimeleta mtoto duniani.
Yeah. Hiyo kubwa sana hiyo.
Yeah. Cha pili nasimama kama baba wa mtoto, sio baba wa familia.
Imekaa sana. Kwa vitu viwili ambavyo umetupanga ni vile vile, cha kwanza kwa umezalisha, lakini cha pili kwamba okay, hiyo imekaa.
Cha pili, I'm proud to be a dad. Yeah, man.
Bwana washikaji zangu, kama ninavyowapanga wanangu kwamba always mimi nawaambia wanangu kwamba Kizumba House bwana inajitosheleza au vipi bwana, sehemu ambayo unaweza kupoa na mchumba, unaweza kupoa na washikaji nini, kiroho safi. Hapa nikizungumzia masuala mazima ya barbecue, restaurant, kupoa, kupumzika nini, kiroho safi ambapo mwana unakuwa yani una enjoy zile moment zako, au sio bwana? Na sisi tunachokifanya sasa hivi kwamba tunaendelea kupiga mastori, powerful story zinawaka hapa hivi, au sio bwana? Sasa wanangu, mchongo ambao upo leo bwana hivi, kuna hivi vibox vyetu ambavyo tunaviona hivi. Umeona bwana? Kwa sasa tunaanza kukitumia kibox ambacho kiko mbele yetu bwana. Hiki kibox ambacho tunachokiona bwana, tunakifungua alafu ndani yake kuna kikaratasi. Utachomoa karatasi alafu utatusomea, kama ni swali utajibu, kama kinakukomani chochote wewe utafanya kile ambacho maelezo na yanataka, au sio bwana?
Sawa sawa. Yeah, man.
Kashaga, tuanze mzazi. Yes.
Vitu vitatu ambavyo huwezi kukubali kushindwa mbele ya mpenzi wako.
Vipi hivyo? Tulipoishia.
Kama swali ujamaa lakini.
Yes, tumalize hapo hivi mzee wangu.
Sasa sina ruhusa lakini kujibu kivyovyote tu.
Kivyovyote ila zitimie tu zile tatu.
Sasa unajua kwa sababu gani nakwambia
Tusomee swali kwanza tulisikie.
Hebu tusomee swali.
vitu vitatu ambavyo huwezi kubali kushindwa mbele ya mpenzi wako?
Yeah.
Sasa mimi sivioni. Sababu naamini mbele ya mpenzi unaweza ukashindwa chochote. Unaweza ukasema huwezi kukubali kupigwa mbele ya mpenzi wako na ukapigwa.
Naona wakapiga maelekezo. Wewe mwenyewe utakubali.
Unaweza ukasema sijui huwezi kukubali sijui kufanya mbele ya mpenzi wako na ikawa. Kwa hiyo nikisema ukweli sasa hamna.
Kwa vyovyote sisi kiroho safi kwamba utafanya kwa uwezo wako.
Vyovyote tunaweza ukapigwa mbele ya demu wako. Unaweza ukavimba na ukavimbishwa.
Yeah.
Yaani kwa yani utakubali tu man. Yaani kusema ukweli utakubali. Lakini labda yani nimesema sitaki kudanganya.
Kwa sisi bwana, mimi nimeipenda hiyo kubwa sana. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukasema kwamba huwezi kukubali, ila mwisho wa siku kwamba wauni
Kwa mfano sasa hivi naweza kutolea mfano, naweza nikasoma hapa sasa hivi.
yeah.
Demu wangu labda naweza kaona interview. Nikasema siwezi kukubali kupigwa mbele ya mpenzi wangu.
Yeah.
Ndio ikatokea siku sasa.
Mzee, wauni wamekuweka kati sasa pale.
Hey, ololo.
Ulisema
Hey. Na yeye mwenyewe akajiwekea kabisa, alisema hatoweza kukubali.
Baba mtu leo shosho hapa.
Yaani yeye nionyeshe inakuwaje. Yale aibu bana, mimi si hapa hivi ndio hivyo baba.
Ukaonyeshwa sasa baada ya kumuonyesha. Bwana sawa, mimi nakubaliana na wewe mzee Kashaga. Ololoo Wiz.
kiboxing chochote?
Kibox ni hapo tu. Tunaanza na kimoja nini kiroho safi. Yeah. All right.
Let's get it, ngoja tuone mdudu ameambiwaje hapa. Vitu gani unatamani kufanya kwa mpenzi wako kama sehemu ya kuonyesha upendo kwake, ila unaona noma kufanya, washikaji watakuchukuliaje?
Kashaga kafurahi.
Jamaa kweli.
Vitu
Ama mambo lolo hayo.
Vitu gani unatamani kufanya kwa mpenzi wako kama sehemu ya kuonyesha upendo kwake, ila unaona noma kufanya, washikaji zako watakuchukuliaje?
Wana ataona kama mshikaji mbona kama kazingua sana sasa.
Bana, mimi likitokea kwenye swala la mapenzi, mimi kwanza ni lover boy kinoma yani.
Wewe kama wewe.
Napenda mapenzi kinoma yani.
Bwana, shout kwa Ololoo Wiz, Lover Boy.
Yeah man. Yeah man.
Mdudu Lover Boy.
Alafu ikitokea kwamba mimi nimekuwa na mpenzi, hata mpenzi wangu ananielewa.
Noma sana.
Kile ambacho natarajia kumfanyia au kile ambacho kiko ndani ya uwezo wangu mimi na uwezo wa kumfanyia.
Kiroho safi.
Nyie masela mtakavyochukulia ni baridi, kwa sababu mwisho wa siku Mimi nimempenda yeye.
Alright.
Sijawapenda nyie.
Kubwa sana.
Sasa mimi na follow ambacho moyo wangu kinaniambia. Kama moyo umeshanisukuma bana, babe sasa hivi labda nataka gari. Babe chukua gari. Wewe utakavyoona, wewe ona hivyo. Yule tayari ni mpenzi.
Yeah.
Au sio? Hivyo tuko chochote kile, mimi sioni haya au sioni ni shy kumfanyia kitu chochote kile mpenzi wangu kwa sababu ya kwamba marafiki zangu watasemaje au masela zangu watasemaje. Hiyo watajua wao kichwani kwao.
Sasa unawaambiaje wale washikaji ambao wao wanajikutaga kama ndo wagumu hivi gang gang nini, kwamba da wewe mimi nabebaje mkoba mbele ya wana?
Au kina gang ni kina nani ndo nilikuwa nataka niwajue, kwa sababu gang gang wenyewe unaowazungumzia ndo kina sisi.
Ndo kina sisi.
Alafu sasa si ndo ukweli Kashaga kama anavyoongea ni ukweli tunaongea. Mimi mwenyewe ni ukweli naongea. Mimi ni gang gang, alafu ile gang haswa yani. Mdudu mdudu haswa. Lakini napofika kwenye swala la mapenzi mzee, natii.
Tuna chill kwanza.
Natii. Natii kwa sababu limeshafika swala la mapenzi, alafu yeye ni jinsia nyingine, mimi ni jinsia nyingine. Wote tuna vitu tofauti.
Ule ugumu tunaweka pembeni.
Ugumu naweka pembeni, lazima nikuelewe ili na wewe uweze kunielewa. Kwa sababu usiponielewa hata wewe vile vile hutonielewa.
Okay.
Yeah man.
Hivi kwa nini wanaume tuna cheat sana? Tuanze hapo hapo kwa Lover Boy hapo hivi. Hivi kwa nini ma gentlemen tuna cheat sana mzee?
Harmonize anakuambia kwamba wanaume wameumbwa vichwa wazi. At the same time wanaume the way tulivyoumbwa, hata ukiangalia dunia kuanzia ilivyoanza, umesoma stories za watu wengi. Kama wewe ni Mkristo umesoma stories za wachu nini manabii, mamitume haya.
Yeah, mamitume huko, manabii ambao walikuwa na miliki wake.
Kama wewe ni Muislamu umesoma hivyo hivyo na wao na manabii na wamitume, si ndio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ukisoma kuna utaona tu udhaifu wa pale wanaume ulikuwa ni nini.
Yeah.
Na utaona tu watu ambao walikuwa wanamiliki vitu hivyo vingi sana ni nini. Mimi nitamshangaa sana mwanamke ambaye ana cheat, lakini mimi siwezi nikamshangaa mwanaume ambaye ana cheat. Yeah.
Kwa manzi ambaye ana cheat sisi tunamshangaa. Ila mshikaji ambaye ana cheat hatumshangai.
Kwa dunia tunayoelekea hata manzi ana cheat huwezi kumshangaa. Yeah.
Kwa dunia sasa hivi. Kwa hiyo sababu ni nini hapo hivi?
Kwa sasa hivi.
Au tunaendelea hapo?
Sababu haswa ambayo inapelekea paka mtu ana cheat. Kwa wanawake sijui, ila kwa wanaume kwa sisi gang gang, mimi nachofikiri hiyo ni nature, alafu huwezi ku destroy nature.
Tuzungumzie sisi gang gang hapa.
Yeah man.
Hiyo ni nature.
Hiyo ni nature kwa sababu hata babako mwenyewe ukimuuliza kwa nini alikuwa ana cheat hana jibu la kukupa.
Bwana msio mnatulaumu laumu bwana. Ololoo Wiz anatuambia bwana sisi kitendo cha kucheat bwana sisi ni nature yetu. Au vipi bwana? Kama unakubaliana na sisi comment hapo chini hapo inakuwa kiroho safi.
Nature, yeah man.
Kashaga sisi tuambie kwa nini boy boy sisi tuna cheat? Sisi ni nature. Kwako imekaaje?
Niseme ukweli au tudanganye?
Hebu tuseme ukweli.
Mimi sijaelewa maana ya kucheat. Yaani kucheat bado haijakaa fresh. Kwa sababu naona watu wanajitetea. Mimi ndo ninavyoona. Wife kasafiri, umebanwa, unafanyaje?
Kwa lazima 1 and 2 mambo yakae sawa.
Wanajitetea.
Yeah.
Hivyo.
Kwa mchongo ni kujitetea.
Ndio kama vile vile unavyosema ile mada tumeongelea ile.
Yeah.
Nguvu za kiume. Game hujafika dakika 90. Yeye anataka 120.
Yeah.
Afanyaje?
Na bila
Kwa ile kucheat sio kucheat, ni kuwa mkweli.
Ni kuwa mkweli.
Yani ile cheat sio cheat yani. Ile ni truth.
Nature.
Umeshaona ile ni truth.
Yeah.
Watu wanaposema huyo dem kan cheat, haja cheat, amekuwa mkweli. Kwa sababu kama wewe uko na mimi sasa hivi hapo unaniambia unaenda kulala, unampigia Ololoo, unaenda kulala naye.
Yeah.
Umecheat au ni truth?
Truth hiyo.
Hiyo ni truth. Ule ndio ukweli wako. Kwa hiyo hamna cheat. Watu wanajitetea na watu wanakuwa wa kweli.
Ila ladies bwana siku hizi bwana, yani so ladies tuseme tu ni ladies kwamba ni watu ambao yani dunia ambavyo wewe ambavyo tumewageukia ni watu ambao wanapambania sana gender balance. Yani kwamba wanataka kila kitu kiwe
Yaani sikiza nikwambie bro, sisemi hivi kwa ubaya, lakini kwanza ukiamkaga asubuhi, mshukuru Mungu kuwa mwanaume.
Iko.
Yeah.
Hakuna watu wanapitia maisha magumu kama wanawake.
Yeah man.
Kwa sababu imekuwa kila kitu wanachokifanya kinahusiana na mwili wao. Yaani unajua uko kama yani unawindwa paka yani sijui unanielewa.
Yeah man, kupiga kazi ni mwili.
Yaani wewe kila kitu chako unategemea mwili wako.
Yeah.
So imegeuka biashara kwa kila mwanamke. Sijui unanielewa.
Yeah.
Unajiona mzuri, huwezi kufanya biashara. Unaonekana sasa unafanyaje biashara, unauza chapati, mtoto mzuri. Hebu acha hizo chapati.
Fanya maelekezo ya 1 na 2.
Njoo kaa wewe ule chapati. Utulie, upumzike. Kwa hiyo yani akienda kuomba kazi, rushwa ya ngono. Akipita barabarani kashaombwa namba kama ngapi. Kwa hiyo maisha yake mengi Yanategemea nini? Kama biashara. Na siku hizi nikwambie ukweli, Ololoo, unajua mademu sasa hivi wanajiuza sio wale wa pale kati tu.
Mwili huo.
Ah, we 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 we.
Sasa hivi kujiuza baba kumegeuka kwa namna nyingi.
Kuna mpaka application.
Kuna maapu ya watu wanafanya hizo
Mpaka application.
Yaani kuna namna nyingi bro.
mambo.
Yaani karibu sasa hivi naweza nikasema katika 100%. Ile frankly speaking, asilimia kama 70 ya mademu wanajiuza. Japokuwa sio direct. Lakini wanajiuza kwa sababu unakuta shughuli zao zote haiwezekani.
Kuna njia ambazo wanatumia, yeah.
Ndio maana sasa hivi wanaume sisi tumekuwa ni hatupigi hatua baba. Yaani unakuta akiumwa nywele,
Ukizingatia viepe sana.
Yeah.
nguo, kodi ya nyumba, yani everything inakuangukia kwa sababu ile wamegeuza biashara. Ndio maana sasa hivi unakuta mapenzi hamna bro.
Alafu mwisho wa siku
Yaani zamani ulikuwa unaweza ukaa Ololoo na demu wako hata miaka 2 huja provide kitu na mnakutana, mnapendana. Lakini sasa hivi mbona unacheka?
Kashaga atakode mwana geto.
Kamzozo
Unacheka kwa sababu sasa hivi ukiwa provider ndo unapata mwanamke mzuri.
Yeah, babies zinakuwa nyingi.
Sasa ile si biashara. Kwa sababu gani demu anakuambia hajiuzi lakini anataka umprovide ili awe na wewe.
Yeah.
Sasa ile si biashara lakini sio cash money.
Yaani kitu ambacho mimi nalilia hapa hivi katika vitu vyote ambavyo vinatokea, hii gender balance. Yaani kwa nini sasa wao wanawake wanataka sana haki sawa kwa wote? Kwa hiyo ina maana sasa katika hii mitikasi ambayo unanipanga Kashaga kwamba masuala ya kuprovide, sasa na wao itafikia hatua na wao watatuprovide sisi, au hii gender balance kuna baadhi ya sehemu
Mpaka hapa tulipofikia ni uongo. Kwanza wewe mwambie mwanamke tumjaribu. Hem, naomba 100,000. Hata demu wako sasa hivi hapo mtumie message mwambie baby naomba nisaidie 100,000. Uone hizo emoji za mshangao kwanza.
Lakini kitu ambayo iko ni nini? Yaani nature ya dunia haisemi hicho kitu kwa sababu gani? Pale kiumbe kinapozaliwa, kinapokuja duniani. Kwanza kiumbe cha kwanza kuja duniani kwa vitabu vinavyotuambia na vitabu sana sana, kwa sababu wote tumekulia kwenye vitabu vya dini, si ndio?
Yeah.
Vitabu vya dini vinavyotuambia kwamba alianza kuletwa Adam, si ndio? Baada ya Adam akaletewa nani? Akaletewa Hawa. Baada ya kuletewa Hawa, Hawa alitoka katika ubavu wa Adamu, si ndio?
Yeah.
Katika ni sehemu mdhaifu, yani ni sehemu ambayo ni dhaifu katika mwili wa mwanaume, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo yule Adam alikuwa anaenda kutafuta chakula, anatafuta kila kitu, anamletea nani? Anamletea Eva. Haya, generation inazidi kuongezeka, si ndio?
Yeah.
Wanazidi kuzaa hivyo ndo mpaka tumetokea sisi. Kwa sisi jinsi tulivyozaliwa hadi manyumbani kwetu, akizaliwa mtoto wa kike na wa kiume, yule wa kike anavyokuwa, anamuona anaye provide sana ni nani? Ni baba. Wa kiume wewe mwenyewe unaona the same kwamba anaye provide ni baba, kwamba na mimi nikikua kumbe natakiwa ni provide.
Nifanye maelekezo kama vile
Ya, na mtoto wa kike naye anajua kumbe mimi nikikua natakiwa nimtegemee nani?
mwanaume.
Nimtegemee mwanaume. Kwa hiyo ni nature yani.
Sasa kama ni nature ni hivyo na hizi haki sawa kwa wote zinakuwa kwa kasi, kwa na sisi nafikia hatua na sisi tutengeneze taasisi zetu, umeona bwana, ambazo zinalilia haki za wanaume, itakuwa sahihi?
Fresh, unajua kwa sababu gani anavyokuambia yule anachokisema ni sawa. Lakini akisema hivyo watatumaliza. Unajua kwa sababu gani anakuambia hivyo Ololoo?
Ni mambo ya teknolojia tu.
Tuna mama zetu. Unajua tuna ndugu zetu na familia.
Yeah.
Kwa hiyo unapofika kama wewe umekuja mjini kupambana ukakutana na mwanamke sasa ndio hivyo anakuambia nini na nini. Yaani tuangalie pia wanaume si natuathiri vipi. Unajua tusifanye tu kuwaridhisha wao kwa sababu hawaishi wenyewe hapa duniani. Kila mtu anatakiwa kuwa comfortable.
Yeah.
Unajua ndo mapenzi. Yeye mwanamke awe comfortable na mimi niwe comfortable. Kwa hiyo sasa huwezi niambia eti mimi sawa ni demu wangu labda natumiza majukumu nimekupa 700,000 hapo
Kila mtu awe comfortable.
Lazima ugharamikie, lazima.
bado tutakaa mahali hivi tuwe comfortable eti ni enjoy.
Lazima mtu
Nitakuwa nawaza ile mawe bro. Sijui unanielewa? Wewe ndo utakuwa comfortable sababu umereceive.
Yeah. Una enjoy.
Sijui unanielewa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Naomba nimkatishe Kashaga kidogo. Siku zote huwezi ukaenda kwenda kupenda, let's say ukasema mimi gari langu naloendesha ni Range, alafu Range huwezi kuhudumia. Kumbe uwezo wako kuendesha ni nini? IST.
Yeah.
Kwa nini usingeenda kutafuta ST uendeshe ST?
Sasa lakini ndo inapokuja hapo
Vipaso fulani hivi.
Kipaso kwamba unaweza kuweka mafuta, mafuta yangu 10,000 inazunguka around town nzima.
hapo wapi?
Yeah.
Unaenda kung'ang'ania Range ambayo kuzunguka town tu kwanza mafuta yake ni laki. Ndio uzunguke town mizunguko yako nini, ushishi kioo, umewasha AC nini.
Noma sasa balando napoanzia.
Haya, mimi na Vitz yangu nimeweka mafuta 10,000.
Ndio maana kwambiaje Ololoo sasa.
Kwa hiyo the same same kwa sisi wanaume kwamba hivi, kwa nini unaenda kuhangaika na wanawake ambao unajua kabisa she's not my type? Yaani ukimwangalia kabisa ndio ni mzuri, amejaliwa. Wazuri wako kwenye kila type.
Kwenye type ya wapenda pesa wazuri wapo, kwenye ambao wapendi pesa wazuri wapo. Kwa hiyo lazima uende ukaguse ile sehemu ambayo wewe mwenyewe binafsi unaona kabisa hii I can handle, kwamba nimesha, kwa sababu mwanaume lazima uwe na mapenzi. Mwanaume lazima uwe na mpenzi. Mwanaume kama una mpenzi ndo wale wale tutakupeleka kule Upinde FC.
Ngoja sana mimi nimkatishie Ololoo hapo kitu. Umesikia?
Upinde FC. Na mwanamke wako ni lazima umuhudumie.
Ololoo unajua ni mtu anayejiweza, anavyokuambia lover boy. Umesikia?
Yaani kwa vyovyote.
Ololoo anavyokuambia ni lover boy kama hivyo. Kwa hiyo lazima ajitetee kwa upande wake. Lakini kwa mimi ninavyoona, mwanaume mimi naruhusiwa kumpenda mwanamke yoyote. Kwa sababu tulikuwa tunaangalia type, sijui this is not my type, this is my type. Hapo hamna mapenzi, that's a business. Sijui unanielewa? You are beautiful girl, nenda kwa tajiri, that's a business, sio love. Sio zoea love inaangukia kivyovyote. Mtoto wa chief na mtoto wa mtaani wamefunga ndoa.
Noma sana.
Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wamefanyaje? Wamefunga ndoa. Sasa ukisema uangalie type yako, kuna watu mwanangu itakuwa ni shida sasa.
Type yangu
Noma sana.
So, yani sema kama hivyo unasema
Kashaga namaanisha nini? Sijamaanisha kwamba uzuri unaendana kwamba ukikuta udemu sura yake iko hivi kwamba bei yake ya pesa au kwamba mahitaji yake yatakuwa pia ni madogo. Hapana bro, kuna mademu ambao hata hawana sura lakini the way standards zao walivyojiweka, asiung'oi pale bila kibunda kirefu na hana sura ya kutishia, alafu yuko pisi ana sura ya kutishia, alafu standards zake ni ndogo kinoma, una afford mpaka unasema hivi ni
unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo Ololoo? Cheki Ololoo.
Hii nini?
mwanamke wangu kweli? Mpaka wewe mwenyewe sana unakuwa na hofu kwa vile vitu anavyohitaji, yani hahitaji yale makubwa sana.
Cheki sasa, cheki nikutolee mfano. Wewe sasa hivi unamjua Rihanna.
Yeah. Yeah.
She's cute and famous.
Sana. Kinoma noma.
More cute and famous.
Wewe sasa hivi hapa kama nani mshua, unaweza labda ukamfeel Rihanna afu ukawa na confidence ya kumDM, kumapproach as a man. She is a woman. Yaani ukaweka brand pembeni na ile nini, yani unamtongoza kama mwanaume, yani uko Tanzania,
Kama yani
If you're a gentleman.
wewe ni Rihanna, can you do that?
Nashindwaje kizembe?
Yeah. If you're a gentleman.
Usiseme hivyo.
Yani kwamba
No, no. Wewe ukasema unajua kwa sababu gani? If you say that you are lying. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Watu wengi wanaogopa kwa kuangalia status. Utaona ule ni Rihanna, atanijibu message yangu kweli? Tayari ile confidence utaifanyaje?
Unajua kuna kitu ambacho nishaambiwaga, niliambiwa kwamba tunaona our ladies ambao wamejipata au wenye standard fulani hivi, mara nyingi wale wanakuwaga wako single.
Utailose.
Ndio kitu ambacho unakizungumzia. Kwa sababu gani? Unajua ni watu yani ni watu ambao sisi wanaume tunaogopaga kuwa face hivi. Umeona? Kwa hiyo mshikaji akanipanga kwamba wale ambao unaona wenye status zao, wenye maisha yao, mara nyingi wengi wako single kwa kitu ambacho ndio hivyo kwamba leo ule uoga wetu sisi kama sisi.
Na mimi ninavyokuambia bro, tukiwafuatiliza wanawake, sikia, tukiwafuatiliza wanawake
Na kinachokufanya unaogopa kufuata ni nini?
Yeah.
tunapotea baba. Unajua kwa sababu gani? Hawanaga njia. Unaweza ukasema ukiwa provider sijui ndo ukimjali mwanamke sijui ndo atakuwa wa kwako, alafu naye anaweza akamfeel tu mtu mwingine ambaye ajali, akaona hiyo jali yako inaboa. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni viumbe fulani hivi ambao itakiwa tuwafuatilize sana. Unajua sisi tukikaa kama wanaume tunawawazia vitu vingi sana, lakini wao ni colorless baba. Yaani wao ni colorless. Yaani hivi tunavyovidiscuss hapa unaweza ukavifanya na ukavifata, lakini wao wakawa design tofauti.
Hatuzijui jue yani.
Kwa hiyo ni watu fulani ambao natakuwa na sisi tuwachezee game.
Sasa Kashaga utaingia lini kwenye mapenzi kama
Sijui nani.
Unajua
ni hivyo?
Mimi niko kwenye mapenzi bro, kwani mpaka ninavyokuambia nina mtoto. Ina maana nimefanya mapenzi na mti.
Njia ni nyingi.
Nimefanya mapenzi na mwanamke. Sijui unanielewa? Na pia niko kwenye mahusiano, lakini nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Kwa so unahudumia the same time.
Ukitaka uishi comfortable bro, be honest. Yani don't be shy to speak the truth of yours. Yani be a rasta.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakupata.
Yani be a rasta, don't pretend. Sijui unanielewa?
Yeah.
Yani be ile real. Kwa sababu ninavyokuambia, hata hivyo ninavyokuambia demo anaweza kaona hii interview. Unafikiri ataniacha?
Hawezi kuacha.
Kwa sababu gani? Anajua kabisa mimi Kashaga ni hivi.
Yeah.
Kuachwa ni dakika yoyote.
Yani he's a real one. Kwa hiyo if you love me, you can love me the way I am.
We real, umesikia Kashaga, uwe real, uwe fake. Yani kuachwa ni dakika yoyote au kuachana ni dakika yoyote, kina happen.
Kina happen hapo muda wote.
Yani uwe kisanue, kisanue, kisanue.
Hivi ndo vile sasa umetoka bata na mchumba au sio bwana, mmetoka somewhere mkaenda kuenjoy, mmechill chill, mmespend spend pale, mwisho wa siku kwamba bili ikaja. Umeona bwana, wewe unafikiri nani ambaye ana deserve kulipa ile bili pale?
Yeah man. Mimi mwanaume.
Wewe mwanaume.
Yeah.
Ololoo.
Haya, ndugu wangu.
Kashaga, ngoja, unajua hapo Kashaga, ngoja nimwambie kitu kimoja.
Umsikia ndugu yangu, lakini
Kashaga yeye sasa hivi, Kashaga sasa hivi ndo anaanza kuongea uongo sasa.
mimi najitoa huko bana. Hamna bana.
Sasa wewe Kashaga utamtoa mtoto out. Wewe mtoto ndo alipie bill.
Tunabonga na hiyo mazingira inatakiwa hiyo ilivyokuwa.
Hamna cha kubonga, cha kuja kutoa.
Nakwambia sasa mimi mwanangu ananikuta kwenye kona tu nimetulia, sitaka kujoin meza kwa sababu hizo.
Afu Kashaga unatulokota wewe. Ah ah.
Lazima tu wa kweli. Ololoo, unajua nini? This guy is a gentleman.
Yeah.
Sijui unanielewa nikikwambia hivyo.
Lava lava boy.
Ndio tulipo yani lava lava boy yani. Sukari yao na nasi.
Yeah.
Sijui unanielewa? Ololoo ndo maana nini? Unajua kwa sababu umeona Ololoo anavyosema hivyo kwamba mimi ndo I deserve to pay it. Kuna wanawake akiona interview atampenda huyo. Sijui unanielewa?
DM zitakuwa nyingi.
Oya, sasa Ololoo asha kwa hivyo ni hivyo.
Na mpenzi, na mpenzi, na mpenzi.
Lakini mimi nago isije kaniletea matatizo baba.
Haiwezi kukuletea matatizo kwa sababu gani mwisho wa siku Kashaga?
Yaani unajua kwa sababu anakuambia hivyo? Kwenye swala la kulipa inategemea kwanza na conversation. Lazima tuone hiyo conversation kwanza, tumetoka, nani analipia, inakuwaje, why, unajua hizo reasons.
Kwa most of time, naomba Kashaga nikukatize. Most of time ambao tuna wanaoombaga outing ni wanaume au wanawake?
Both, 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 both.
Au unaombaga outing Kashaga mami wanaombaga outing.
Both. Both, unajua kwa sababu anavyokuambia hivyo. Mimi sasa hivi naweza ninao mashavu yangu nikajisikia kutoka out, inabidi nimuombe mrembo company.
Sawa.
Fanya maelekezo tutembee.
Na yeye mwenyewe anaweza akajisikia bored. Umeshasikia?
Yeah.
Akakwambia sasa okay, feel me pale napokuambieje kwamba haya una michuzi yako, kibunda kimeshasoma michuzi nini, kwamba umeshatoka, unasema hivi, ngoja sasa leo nikale shpapi.
Wao unavyojua kama wanaga kitu, lazima kucheki wewe kwa nini?
Pale unapoenda kula shpapi, ile outing kumbuka umemuomba nani? Mwanamke. Hata kama ana pesa kuliko wewe, ile outing wewe ndio umemuomba. Anaweza akafika pale asinunue chochote, akazuga tu, anakusikilizia wewe.
Basi imetokea labda mfano ndio ile sehemu yenu muhimu labda.
Sasa ni tapeli babu, unanisikiliziaje mimi ase?
Sasa kwa nini umemuomba outing kama ni tapeli?
Pay what you have bro.
Basi tuweke katika mazingira ya hapa, umeona?
Ololoo, sasa tena ananisikilizia mimi ase.
Wewe si ndio umemuomba outing?
Nimemwomba out, kwa hiyo nilivyomwomba out nikamwambia ndo nakuomba out huku nitalipia bili.
Kwamba outing wewe ulikuwa unampeleka wapi? Basi usimpeleke sehemu pa kunywa pengine.
Naambia tuende tukanywe tufurahi.
Mkapige picha mnara mwenge pale,
Afu
Hata kuko kwenye
alafu
mkarudi maskani.
kunywa, hata kuko kwenye kunywa, lakini sijamwambia
mrudi. Uone kama simu yako atapokeaga tena.
Alafu kuna zile mambo nyingine zile ambazo ningependa pia tushare washikaji zangu.
nitalipa.
Hivi kwa nini sisi ambao tukiwa wewe ambao of course tushaonaga zile game ambazo unakuta labda mfano unampropose mchumba wako ile, yani ile awe fiancé yani. Umeona? Ule mchongo wa kupiga magoti pale, unajua, afu ndo kuonyesha ile pete. Ule ni gentleman au ni vitu gani ambavyo vipo?
Baba, tunaiga, tunaburutishwa kama mambuzi. Walai nakwambia hivyo.
So gentleman na maana.
Umeshaona mimi kuna vitu mimi navionaga kweli nimekuwa. Mimi sasa hivi ni mtu mzima bro. Niko na 30.
Yeah. Yeah.
Niko na 30 years old, lakini kuna vitu navionaga.
Kubwa sana.
Na nishajaribu kuwafanyia pia watu interview, hata wanawake wengi. Nikikuletea huo utafurahi. Kwenye generation yangu inakutana maua pelekea
Nyuki huko.
Kwani ile siku kusema tukupiga goti sijui nini, labda huyo mtu alikuwa anafanya hiyo kitu alifanya hivyo watu wakakopi bana. Lakini mimi naweza nikaja hapa hivi nikampa labda demu wangu pete tu kwenye box hivi, na nikaa no raha kuliko yule jamaa alopiga magoti. Kwa hiyo siamini kama ile paka ile kupiga goti sijui. Unajua watu wameshakariri ile scene. Ile scene watu wanaijua Ololoo.
Ile sini, ile sini, ile
Dem lazima afanye hivi.
Alie kidogo.
sini.
Umeshasikia lazima afanye hivi.
Umesikia Kashaga, ile sini.
Alafu na wewe ujifanye sijui nini,
Ile sini iko hivi.
Yani excited fulani hivi.
umkumbatie sijui umzunguruke.
Si hatutumii hizo mambo.
Unajua kitu kimoja ambacho ulikisema Kashaga kwamba sasa hivi sisi tunaongozwa sana na teknolojia, au sio?
Script man.
Yeah.
Na pia wanawake zetu ambao tuko nao nao pia wanaendeshwa na teknolojia pamoja na media, sawa?
Na teknolojia hiyo hiyo.
Mko kiwango fulani cha maisha, affordable kabisa, you can afford anything to your girlfriend, sawa? Imefikia upande wa kumvalisha wewe pete mpenzi wako.
Yes.
Mpenzi wako ameshazoea kwamba vitu common ambavyo daily anaviona ni kwamba mtandaoni anaona pengine mwenzake ameenda ghorofa refu kuliko yote duniani, ameenda kuvalishwa pete. Mwingine sijui baharini ameenda kuvalishwa pete. Ameenda kuvalishwa pete sijui wapi, wherever sehemu ile ambayo ni nzuri, hata kama sio sehemu nzuri sana, ni sehemu pengine labda ya kawaida pengine, lakini amevalishwa pete katika style fulani.
Yeah.
Kuna style ambayo ukimpelekea bibi wako umvalishe pete, yeye mwenyewe itamtia kisungu kidogo kwenye mtima wake. Atasema, hii style ni ipi tena?
Lava boy huyo.
Mbona hii ni mpya, sijaizoea. Kutokana na nini? Mazoea. Kile kile Kashaga alichokuwa anaongea kwamba watu wanaiga. Sasa wewe utakuwa nyuma teknolojia mpaka lini? Kwa sababu wewe utampelekea ule ukashaga kwamba hivi baby, tuko zetu ghetto, mimi kitandani hapa ndo nakuvisha pete bana, au sio?
Hapa fanya maelekezo ni mambo yakae.
Sasa yeye Sawa, yeye ataipokea kwa sababu ni mpenzi ambaye anakupenda. Lakini hatuifurahia kama ukimuonyesha kwa wenzake kwamba nimeshamvisha fulani pete, kwa sababu dunia sasa hivi tunaishi kwa media, tunaishi kwa teknolojia jinsi inavyoenda.
Pete.
Sasa sometimes sio kila kitu utakikataa kwamba sitaki kuingia kwenye hii teknolojia. Kuna vile vya kuchuja, kuna vile ambavyo lazima tu utaendana navyo.
Yeah.
Yeah, kwa sababu hata wewe at the same time kama uendi na teknolojia, hutataka kwenda na teknolojia. Utataka mpenzi wako kuna engo fulani ya kuridhisha ambayo haiendani na teknolojia, na yeye mridhishe kwa engo fulani ambayo inataka kwenda na teknolojia.
Yeah.
Ololoo mimi namuelewa sana, yuko perfect.
Unampata sana.
Namuelewa sana.
Kuna ugumu gani kufanya collaboration na mtoto wa kike? Umeona? Au tukae humo kwanza. Yaani kuna changamoto yote au kuna magogo yoyote ambayo tunayapata kufanya collaboration na artist wa kike than mwanaume?
Hamna. Yaani mimi msema ukweli au nidanganye?
Sema ukweli.
Yaani ukweli ninavyokuambia kama hivyo. Kila mtu na hulka yake baba.
Yeah.
Hulka idanga. Kwa hiyo kufanya kazi kama mimi au kufanya kazi na msanii wa kike, siwezi sema kuna ugumu. Kwa sababu mimi na focus kwenye ile kazi. Labda akutane na Ololoo Wiz hapa.
Yeah, lover boy.
Ololoo ndo anaweza akabadilisha mawazo.
Wasifanye tena kazi.
Wasifanye tena kazi wakafanya kazi. Sijui unanielewa, lakini ndio nakwambia hivyo vitu vinategemea na hulka, kwenye ugumu inategemea na hulka. Kuna mtu mwingine kisha kwenye swala la kazi ni kazi bro.
Yeah.
Yaani haangalii jinsia, kama tunaangalia malengo ya hiyo ngoma na nini na nini na nini.
Si ndio?
Hivi Ololoo, mimi nikuulize swali ambalo liko nje kabisa na kitu ambacho nakizungumzia.
Yeah man.
Hivi ile picha ambayo umeipost IG, ulikuwa kama mdogo mdogo hivi.
Yeah.
Ile pale ulikuwa na age gani pale?
Ilikuwa ni ikoje hiyo picha?
Umekapost pale kapo juu pale, umekapini pale.
Nimekapin pale. Ile picha na kumbuka niliambiwa nilikuwa na kama mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Yeah.
Kuna memory yote ambayo unaikumbuka katika ile picha au moment yoyote ambayo yani iko special katika ile picha?
Ile picha iko special kwa sababu ile picha nilipost kipindi ambacho nakumbuka ilikuwa niko form 3 I think. Kuelekea I think ilikuwa ni form 4 ambao ni birthday yangu. Mamangu nilimpoteza nikiwa form 3, then nimeingia form 4, ni another year, it's another birthday of me, it's another version, ndio.
Pole sana. Yeah.
Kwa hiyo ile kwenye birthday yangu nikajikuta nimepostigi ile picha kwenye account yangu ya siku nyingi. Hata kwenye account yangu nyingine pia ilikuwa iko pin.
Yeah.
Kwamba ni picha ambayo ni ukumbusho kwamba hata pale kuna ile msemo wake, ile caption yake nimeandika kwamba my mother taught me everything except living without her. So unajua yani mama yangu amenifundisha kila kitu lakini hakunifundisha kuishi bila yeye.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni hivyo tu, yani ni situation ambayo nilipitia kwamba nilimpoteza mama nikiwa kidato cha 3, kidato cha 4, nakumbuka ndo nilipost ile picha.
Okay.
Kwa hiyo kila account yangu, hii ni account yangu ya pili by the way.
Kubwa sana.
Ya kwanza ili corrupt, ya pili ndo hii nikaa nayo, nikaipost the same na nikaiweka pin.
Bwana Kashaga bwana, miongoni mwa interview ambazo umeshawahi kufanya, nikaona interview moja ambayo ukawa unazungumzia industry ya muziki. Wewe ambavyo ukasema kwamba muziki lugha sio tatizo kwa sababu tunaona mapiano na vitu vingine ambavyo zinavyoenda mbele. Umeona bwana. Sasa mimi natamani uniambie huu muziki wetu wa Bongo Flava, umeona bwana, especially pia katika hip hop, ni wana ambao wanaimba Kiswahili, wanafanya muziki, ila sasa ni muziki ambao hausogei. Yaani au katika kusogea kwake, yani kama kuna suasua, yani hauendi viral. Kipengele ni nini? Nini ambacho tunafeli wasanii wa kibongo bongo?
Sikuiga baba inajulikana. Yaani si wasanii wa kibongo international, si ni macomedian. Sijui unanielewa. Sio kwamba nachukia nchi yangu, nilishasema kwenye interview. Unajua sababu gani unavyoniuliza hili swali?
Yeah.
Nitakuwa tujibu ukweli ili isaidie industry.
Yeah, kweli.
Unajua mwanao ni yule ambaye anaweza kumwambia baba hiyo shati ya kukaa fresh, sio yule anayekudecorate. Nikidecorate kusema sisi nini hatuwezi kufika. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama macomedian kwa sababu tuna copy sana.
Yeah.
Unajua ile hatutaki kupambana kutafuta chetu. Na ndio maana ukiangalia hata mimi kwenye muziki wangu sasa hivi watu wengi wanao inspire sio kutoka Bongo.
Okay.
Yaani Bongo nimeshaona hamna kwa sababu tuna copy yani.
Hamna jambo
Style kasuka Asake basi na si msanii wetu huku au wasanii ndio wanasuka hivi. Kiatu sijui kavaa nani huko basi na sisi ndo tunafanya hivyo. Hatuna chetu. Kuna nchi ambao wamekuwa na chao afu kimewafikisha mbali. Kama South nilisema juzi kwenye ile interview.
Yeah.
Mimi naijua kuanzia mapiano. Nani kuanzia nini ile Kwaito.
Yeah.
Kwaito pia ilivumaga hivi kama mapiano ilivyovuma. Na ni South Africa umeona paka na sisi tumependa huku tunafanya kwa sababu Cha kwao yani. Sasa sisi hatunaga chetu, au tuseme chetu tunacho lakini hatukipi thamani.
Okay. Kubwa sana. Bwana, kuna baadhi ya ngoma zako ambazo zinafanya poa sana. Umeona bwana, katika digital platform. Hapa naizungumzia Mungu Pekee, Naizungumzia Mdudu ni Mdudu, lakini pia naizungumzia Style Gani.
Mungu Pekee. Yeah, man.
Umenipata, eh? Sasa ningetamani kujua katika hizi ngoma tatu ambazo nimezitaja, tofauti za, of course kama tofauti zinaonekana, ila ile feeling ambayo unaipata ukisikia Mungu Pekee, ukisikia Mdudu ni Mdudu, lakini pia ukisikiliza Style Gani.
Yeah, man. Nieleze kila ngoma feeling yake.
Yeah, hizi tatu chap chap nini kiroho safi.
Tuanze na Mungu Pekee. Mungu Pekee ni ngoma ambayo nakumbuka siku hiyo kuna situation moja ilitokea. Hiyo situation ilitokea ambaye ni unajua unakuwa na marafiki, unakuwa na watu wako karibu. Sasa mimi huwaga nikogo hivi, mimi sipendi sana, mimi sipendi watu wapya. Kusema la ukweli, kwa sababu ya vitu vyangu vingi, yani navyovifanya, tabia zangu nyingi. Kwa hata kila mtu binafsi, na sijui kwa watu wengine, lakini kwa upande wangu mimi binafsi sipendi mtu mpya yani. Watu wapya, kukaribisha watu wapya wapya, watu wapya wapya sipendi. Kwa hiyo napendaga ile ile watu wangu ambao wako kwenye cycle yangu ile ile waendelee kuwa wale wale, na ndo kila kitu, ndo kila siku ambacho namuombaga Mwenyezi Mungu kila kitu ni hicho kwamba Mwenyezi Mungu nijalie ni move na hii cycle hivi hivi the way jinsi tulivyo. Kwa hiyo zinapotokea zile ups and down, ni wewe mwenyewe sasa kuweka pale wise man kwamba hii ina handle vipi, kwa sababu huwezi kugombana na mtu ambaye unatamani aendelee kuwa kwenye cycle yako. Si ndio? Kwa sababu unamhitaji na yeye anakuhitaji. Kwa muda huo amekukera, unaweza kumwambia kitu ambacho pengine na yeye kikamkera zaidi, kwa sababu kila mtu ana matokeo yake ya kitu jinsi anavyokipokea. Kwa hiyo unaweza ukamkera zaidi alafu pengine ndo aka move on, lakini ulikuwa unamhitaji still kwenye cycle. Pengine hata regret, wewe usi regret baadaye, lakini ulikuwa bado unamhitaji, si ndio? Kwa hiyo ndo naiweka hivyo kwamba ile Mungu Pekee ilitokea situation ya kwamba kuna mchizi wangu wa karibu ambaye ilitokea yani situation ambayo tumeleteana
Mtafaruku.
Mtafaruku.
Mtafaruko. Tumeleteana mtafaruko. Sasa kuleteana mtafaruko huku nimekerana huku mapenzi yamenipanda kichwani hivi. Sasa nikaona ile kwa kujiuliza kwa nini, kwa sababu kuuliza kwa nini ndo reality, ndo Kashaga mtu anakuambia ni ndo ukweli wa mtu tayari umeshaujua. Ndo reality. Sasa huwezi ukaipinga reality. Sasa ile unameza moyoni unaweka kwenye koromeo as a man. That's why nikaimba ni Mungu Pekee. Na vibe langu la pili Mdudu. Mdudu ile ni content ambayo nilitembelea sasa ile. Ile nisidanganye wala nini. Kwa sababu wadudu wenyewe wako reality, wadudu wa dampo. Kuna Smoker Mapengo, kuna Uncle D, au ndo wadudu ambao actually Arusha wanajulikana, ndo waanzilishi wa wadudu. Sasa wadudu kama wadudu, ile idea yake ilinijia, nilikuwa napiga ma vibe. Si unajua tena kina Mameni, piga vibe, piga ma vibe, piga ma vibe, piga ma vibe, piga ma vibe. Katika kupiga ma vibe sasa nikaa napata mbona kama idea, kwa sababu ni content ambayo Makonda alivyokuja Arusha ilitamba sana. Wadudu, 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 wadudu. Ikawa inanijia ile idea wadudu, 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 wadudu. Kuna beat nilikuwa ninalo kwenye simu. Sasa napiga ma vibe, unasikiliza ile beat naona mbona inakuja wadudu, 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 wadudu. Sikutaka kupoteza muda. Hiyo nakumbuka ni siku hiyo hiyo niliingia studio nikamcheck producer, kuna hii project 1 2 3. Na ile ngoma ilinionyesha ina ukubwa kwa sababu gani? The time naiingiza tu ile chorus ile wadudu, mdudu ni mdudu. The time ninavyoingiza tu ile chorus, watoto nje studio nasikia wanacheka na wananiiga jinsi ninavyoimba wadudu. Nikamwambia producer, hey, hit hilo. Yeah. Basi na ngoma ilivyotoka mpaka leo, kama jana tu nimeweka status, kuna video wako watoto wanacheza hiyo ngoma. Ni ngoma ambayo sana watoto wanapenda sana, watoto napokea simu nyingi sana, watu wengi kutoka paka nje. Mtu haelewi Kiswahili lakini hata anapenda ngoma ya wadudu.
Ana enjoy tu hiyo ngoma.
Ndio kitu nilichoshangaa nikajua kwamba muziki ni lugha ambayo inaongea universal, si ndio? Na ngoma yangu ya tatu Style Gani? Style Gani pia hiyo ni slang ya Arusha. Chali Arusha unakutana naye anakuambia, "Oh, ya style gani?" Sasa ile style gani ni kama amekwambia ni aje au mishe imekaaje. Style gani? Kwa hiyo nikikuuliza style gani hapo, kwa hiyo pale ndo unapata jibu, ah, Ololoo bana, mimi style mimi nataka niingie bana nikapige labda msosi au nini bana, style nataka nimuibukie manzi yangu hivi na hivi na hivi. Hiyo ndo style gani? Yeah, style juu ya maji, kama kuna mstari wangu nakwambia style juu ya maji kama Jesus, mdudu kila siku miujiza.
Kubwa sana.
Yani kwamba kila siku mimi natembea juu ya maji kama Yesu, ndo maana nawapa miujiza. Yeah.
Bwana, Copy Kapa.
Yes sir. Kisha kuwa na boss, wewe ni boss pia.
Ukishakuwa na boss wewe ni boss pia. Lakini katika hiyo ngoma yako bwana, miongoni mwa mistari ambayo umepita nayo kuna moja ambayo unasema piece moja goli moja. Pale ulikuwa unamaanisha nini bwana?
Pisi moja goli moja na imenasa kibendi.
Yeah. Kumbe ndo maana yake ni nini sasa? Hebu lichambue moja kwa moja.
Yaani inamaanisha kwamba mwanamke nilokuwa naye kwenye mahusiano wa kwanza ni ile commitment, ndio huyo nilionezaa naye
mpaka leo.
Yani kwamba pisi moja na goli lake moja na ikanasa kibendi.
Pisi moja na imenasa kibendi na leo tuko naye. Ina maana ndo uhalisia wa kwako ndo ambao umeuandika pale.
Ukweli mtupu yani.
Bwana kubwa sana mzee Kashaga.
Shaka, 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 shaka.
Kweli unajua nini real tu. Unajua hata kwenye hata muziki yangu mingi naifanya kwa hata ndio maana ukisikiza kwenye hata hiyo copy cup mistari mingi watu wanaipenda kulingana na ina uhalisia.
Yeah.
Ni vitu ambavyo watu wanajiulizaga kichwani na unajua.
Kubwa sana. Bwana washikaji zangu wa Link With bwana. Wewe ambao tukiwa tunaelekea elekea ukingoni, umeona bana time sasa ya kuwapa airtime washikaji zangu wajipakulie pakulie ile minyama, watuambie hawa ni artists, kwa watuambie kama 2025 kama kuna kitu kipi ambacho wamekuja nacho, lakini pia zile platform zao za social medias na vitu vyote ambavyo vinawahusu wao tutawasikia. Lakini kubwa katika yote wanangu, kwamba ukizungumzia Kanisa Road ndio location ambayo hii Kizumba House inakuwa inapatikana, au vipi wanangu? Mimi nafikiri kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. IAA Media TZ ndo mchongo. Bwana tujipakulie minyama wanangu. Sasa utuambie kama kuna kazi zako mpya unaona bwana, lakini pia majina ambayo unatumia IG ni nani? Jimalize wewe kama wewe hapo.
Mimi sijipakulii kwa sababu ndo kama hivyo yani.
Yeah.
Unaelewa style ni ile ile. Sijipakulii wala sijinini. Instagram pale natumia Kashaga underscore.
Yeah.
TikTok natumia Kashaga underscore pia. Facebook natumia James Voice. Ikikupendeza nenda kanifollow.
Kubwa sana hiyo. Hiyo imekaa. Bwana Ololoo Wiz.
Wizi, Wizi, Wizi. I go by the name Ololoo Wiz. Siku hizo wananiita sana mdudu. Bana Ololoo Wiz napatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram pale kama Ololoo Wiz, Facebook ni Ololoo Wiz the same, hata TikTok ni Ololoo Wiz. Digital platform zote napatikana kwa jina hilo hilo Ololoo Wiz, OLOOO underscore WIZ, Ololoo Wiz. Mnisupport kijana wenu wa Kitanzania, maisha ya kisanaa ndo kama yanayotuweka mjini, tunajikongoja, tunapata kama hivyo nyinyi mnavyovipata kwenye riziki zenu za kila siku. Siache kutusupport, michuzi ingie, zidi kuwapa burudani nzuri. It's your boy Mdudu. Yeah man.
AKA AKA Lava Boy.
Ololoo Wiz. Ah, hiyo Lava Boy Kashaga umenipa leo.
Noma sana, noma juu ya noma. Bwana sawa, nikushukuru wewe kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia social media zetu, lakini pia ukizungumzia pale YouTube umeona bwana IAA Media TZ. Mimi nafikiri kwamba ndo mwisho wa huu mchongo wa Link With. Behind the camera Anashawe ndo mtu ambaye anahakikisha kwamba tunaonekana poa, lakini pia masuala mazima ya sound bwana anasimama Mtumbadi DOD. Mimi naitwa Alice Ali, hii ni Link With, next time.